Hi ladies and gentlemen, so guys, ndio nimeamka. But I'm not happy because Karangu amehostiwa na Esitata na akaweza kuongea na bibi yake. But according to the statement ni kama Karangu wa Muraya hayuko ready kuachana na Carol Kim. Karangu wa Muraya, according to my opinion, ni kama anataka Triza akuwe tu ni kama security, yaani akae hapo kwa background, angalie mang'ombe, mambuzi ziko hapo, angalie watoto. And again guys, mmesikia Triza amesema wazazi wa Karangu wa Muraya ama hiyo familia ya Karangu wa Muraya hawampendi, wanapenda ule Karo mwingine. Na mmesikia amesema he, yani hata sijui huyo mwanamke anakaanga aje. Anasema Karangu wa Muraya for the past one year, imagine amekuwa akikaa kwa Karo. Akasema mpaka ilifika wakati mtoto wa nani, mtoto wa Triza, mtoto mwenye amezaa, yani huyo Carol Kim ndio anaendanga kumvisit. Hey, yani huyo mama ni kama ameteseka. And again guys, to make it worse, huyo Carol Kim anatusi nani? Anatusi Triza akimwambia ati ananukanga, hajui kuoga. Alafu nashindwa the same kasusu kenye kanaingia kwa mtu mwenye ajui kuoga ndio kanaenda kuingia kwa huyo Karo. Tofauti iko wapi? Na unajua, imagine Karangu anaona vile Triza anatusiwa, alafu yeye hawezi hata defend Triza, hawezi mtetea kabisa na ni bibi yake. Guys, yes, mi sijasema ati maybe alikuwa anateswa na nini. Yeye alisema kwa nyumba kulikuwa nyumba iko sawa, chakula ziko sawa, watoto wanalipiwa school fees, like they are being provided with everything, but peace of mind ndio hakukuwa nayo. Yes, umeolewa, we unakaa tu hapo, bwanako hata hayuko, anaenda wiki anarudi, anaenda mwezi anarudi, anaenda mwaka anarudi, alafu uko hapo you say, oh my man, my man. Lakini Karangu amesema hayuko ready kuachana na Karo, na akiambiwa apee Triza talaka ama divorce ataki. Huyu mwanaume anataka nini? Triza ukimwangalia anakaa kashosho ka 45 years, lakini Triza sahi ako na 34 years. The body can tell how Triza was suffering silently. And I just wanna thank God because Triza kujiua kama Monica Mwangi. Triza aliongea akasikika na watu wakamshika mkono. Sahii she's a millionaire. Sahii anaenda Dubai, sahii amepewa mashamba, sahii ni brand ambassadors wa makampuni tofauti tofauti. So nataka kuambia Karo, lakini nyinyi fans pia nawauliza, makosa yenye iko hapa ni ya Karangu ama ni makosa ya Carol Kim? Because Carol Kim maybe akipatana na huyu Karangu wa Muraya maybe hakuwa anajua kama ameoa, alijua late after washaza. Kumbuka Carol Kim ako na mtoto wa Karangu wa Muraya. Karangu wa Muraya anasema hawezi acha mtoto wake ateseke, kumaanisha she's not ready to leave, yani she's not ready akatae, yani hawezi akadivorce. Let me just use that term. Hawezi akadivorce huyu Mukaro. Sasa mimi nawauliza makosa ni ya Karo ama ni ya Karangu wa Muraya? And again guys, Carol Kim alikuwa ameolewa mpaka na harusi. We don't know what really happened. Ndio akadivorce huyo mwenye alikuwa ameolewa na harusi, akakuja kwa Karangu wa Muraya. Now you guys, do you think He gonna stay with Karangu wa Muraya forever and ever just because she's a husband snatcher, if I'm not wrong. Do you know where Karangu wa Muraya? Look at this picture guys. Eh? Hii picha ni ya kitambo ya Karangu wa Muraya akiwa na mtumia wake. Yaani bibi yake, sorry. Huyu ni Karangu akiwa na bibi yake, picha ya kitambo sana. Hii picha inatuambia nini? Mambo mengi sana. Wakati ambao unaanza from zero, mnateseka, mnateseka na bibi yako. Inafikia mahali wewe kama bwana unapata pesa mingi sana. Kisha pata zile pesa, unakuja unaachana na bwana na bibi yako. Unaanza kuona sasa wasichana wengine warembo warembo huko. Wakati ambao bibi yako alikushika mkono ukafika mahali umefika, unaanza kumuona bibi yako ni kama hakufanya kitu, unaanza kumuona ni kama takataka yani. Na unamuacha tu, unamuacha tu, yani unamuacha tu. Unaanza kumuona sijui ni kama nini. Mimi hata ningekuwa Triza saa hii my friend. Juu Triza ameongea na uchungu sana akisema vile wazazi wa Karangu wa Muraya hawampendi na hiyo side ya kina kwa Karangu wa Muraya wampendi. Mimi kama ningekuwa Triza guys, hapo hakuna kubackslide. Na ukiangalia kwa nyumba ya Karangu wa Muraya, unaona mapicha zote ni zake ameweka, hata hawezi weka na bibi yake. Ukienda kwa Facebook ya Karangu wa Muraya, anapiga picha na watu, kila watu wa kila aina. Anapeleka watu Dubai, Qatar, sijui kutembea vacation, Mombasani, sijui Zanzibari, sijui Maldives. Lakini bibi yake hawezi akampeleka, hawezi. Bibi yake ni akae kwa nyumba, angalie watoto, angalie mang'ombe, angalie ni kama security guard wa hiyo nyumba. Hata amtambui, ampei hata haki zake, hata hataki kumuonyesha romance, hataki kumuonyesha upendo, hataki hata kumnyonya kaulimi kidogo tu amdanganye. Hataki kabisa hey, hey. We, alafu mnataka arudi. Bibi ya Karangu ambaye ni Triza ni aoge arudi sokoni. Aoge arudi sokoni, aache Karangu wa Muraya na Carol Kim wa enjoy life. Wafikishane mahali watafikishana. Na wewe Carol Kim, nataka kukwambia hiyo machozi yote yenye Triza analia utakuja kuyalipia wewe Caro. Kumbuka, tears are the most expensive liquid in this planet. Caro, I'm telling you the truth. Hiyo familia ya wenyewe yenye unacheka saa hii wakati ambao imesambaratika, utakuja kulipia. What goes around, it comes around. Utavuna kile ulichopanda milimani na mabondeni. Utavuna kile ulichopanda. There is no way utapanda maharagwe na utake kuvuna miwa. Ukipanda miwa, utavuna miwa. What goes around, it comes around. Carol Kim, if I were you, I could have divorced this guy, apologized to all social, apologized even in social media, and then apologized to Triza, and again apologized to her kids. Because what you did, my friend, kufanya ndoa ya wenyewe yenye ilianza kitambo hivyo, ukuje uharibu ndoa ya wenyewe wakati ambao imeshika kushika. My friend, you will pay for that ndoa yenye umeharibu ya wenyewe. Na wewe ulikuwa umeolewa na harusi, unakuja kuharibia mwingine ndoa yake. Caro, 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 may thunder strike you. Mimi afadhali mniache niendelee tu na kukaa single, afadhali kutesekea hapa kuliko nitesekee nikiwa na mzee. Ati niolewe niendange, hey, we, I can't handle that. Mimi nitajinyonga.
If I were Triza sahi mimi, hey, mimi karoho kangu kanakuanga, hey, kanakuanga hivi. So mimi wacheni nikae, hey. Kama ni hizo ko, hey. Anyway guys, maoni yenu ni gani? Maoni yenu ni gani? Hebu tusemezane hapa kwa comments. Bye bye, na msisahau kusubscribe kwa channel yetu.